Jamal Ndashau. Nachukua nafasi hii kushukuru kwanza Jumuiya ya Wafanyabiashara Mkoa wa Dar es Salaam kutuletea kikao hapa leo mtaa wa Raha na Jeshi la Polisi pamoja na makamanda wote na wenyeviti wote wa serikali ya mtaa. Na bahati nzuri zaidi ni kwamba na mwenyekiti wetu wa CCM wa kata hii ametutembelea. Tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tuna kero nyingi sana, mizigo yetu inakamatwa, mizigo inahojiwa mpaka kujihakikishia inachelewa kufika kwenye masoko mbalimbali ya huko mikoani. Kwa maana hiyo sasa, kulingana na jumuiya imeshaanza kusimama na sisi, na tumeahidi kwamba tutasimama na jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam ili vikao vinavyoendelea na maendelezo mbalimbali na changizo mbalimbali ambazo za kuwezesha jumuiya itembee tuwe nao. Na tunatoa rai kwa wafanyabiashara wote, pale mnapokuwa mmefanya manunuzi basi toeni risiti, daini risiti yenu ili kuepukana na usumbufu wa mizigo yenu kuzuiliwa na kuepukana na kero mbalimbali, kwa sababu mitaji mingi imechukuliwa katika mabenki na kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa umefanya manunuzi dai risiti, na unapofanya manunuzi kwenye upande wa ndugu zetu wa wafanyabiashara wadogo wadogo, basi kuwa makini usichanganye risiti za dukani na zile ulizonunua kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu unapokwenda kuonesha ule mzigo kwamba ni risiti ya shilingi 20,000 huku na mzigo mkubwa, inakuwa kidogo inaleta mashaka kwa maafisa wa TRA. Kwa hiyo kutuwe makini na TRA iharakishe basi kile kitengo cha kuwarejista wafanyabiashara wadogo wadogo ili kuwawe na uwezo wa kutoa risiti na kuepukana na hiyo lawama ya mara kwa mara na usumbufu ambao unarudi kwa baadaye kuja kulaumiwa serikali, kwa sababu wale wanaofanya kazi wako nyuma ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wengi wanarusha mawe kule, inaonekana chama hakifanyi vizuri. Kwa niaba ya wafanyabiashara wauza vitenge nawashukuru sana, na tunaendelea kuipongeza serikali kwa namna wanavyoshughulika na swala letu, na tunaendelea kuwaombea wafanyabiashara wote na viongozi wote na kabisa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana kwa namna anavyoongoza nchi yetu kwa maridhiano mbalimbali na utengamano ambao tunauona katika jamii yetu. Baada ya kusema ni washukuruni sana, asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.